Kimsingi ukijaribu kuangalia kuna eneo ambalo hii nafasi imezoeleka ya kutoa tu barua peke yake, basi barua asilimia karibia 90, nini nenda kachukue barua, alafu kuanzisha sungusungu. Kuna namna ina hiyo brand, yani serikali, ofisi ya serikali ya mwenyekiti. Kwa nini na kati kuna majukumu lukuki?
Labda ni kwa sababu tu ndo majukumu ambayo yamezoeleka au tunahitaji hamasa ya viongozi wetu wa vijiji, viongozi wa mitaa kwenda nje ya yale wanayoyatekeleza ambayo yamezoeleka kwenye jamii. Kama ulivyomsikiliza dada Sharifa anazungumzia swala la zaidi la barua tu, barua na hizo 10% ukitaka kuuza nyumba, kiwanja, nini.
Sharifa.
Kwa lazima uende usainishe pale kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo yako majukumu mengi ambayo kama unavyojua kwamba serikali ndo msingi mkubwa wa maendeleo unaanzia kwenye serikali za vijiji, serikali za mitaa.
Naam.
Ndio sehemu ambapo wananchi wapo, ndio sehemu ambapo shughuli nyingi zinapoanzia. Yako majukumu mengi kama alivyosema, kwa maana kwamba
Hebu tuende katika majukumu ambayo watu wana hamu ya kuyasikia.
ambao wana hamu ya kusikia majukumu ya mwenyekiti wa mtaa au majukumu ya mwenyekiti wa kitongoji kwa upande wa vijijini yako kadhaa, lakini mojawapo ni kama alivyosema dada, masuala ya ulinzi na usalama ni miongoni ambalo mwenyekiti wa mtaa anapaswa kushirikiana wananchi wake kuhakikisha kwamba analiweka kwenye swala la amani. Lakini swala la pili ni swala la kuwa na rejista ya wananchi wake.
Okay.
Tukienda kwa mwenyekiti wa mtaa A au B au mwenyekiti wa kijiji, tujue kwamba ana wakazi wangapi ndani, yana rejista, tuweze kujua vizazi vya, kwa maana vifo, wapi wamezaliwa, wapi wamekufa, wa umri kiasi gani ndani ya mtaa wake.
Ndani ya mtaa. Samahani, wakati unaendelea. Kwa hiyo Sharifa alivyofika pale akashtuka kuna mikopo ya Mama Samia, hana taarifa, hilo jukumu halijatekelezwa.
Ile jukumu halijatekelezwa kwa sababu mwenyekiti anapaswa kuwa nacho, anapaswa kuwa na idadi ya data ya watu wake ndani ya eneo analoliongoza ili kuweza kujua watu wanaoongoza, kwa sababu ni ndani ya mtaa wake, aweze kujua labda na ifike mbali zaidi, aweze kujua mambo ya register kwa ujumla, na mifugo kiasi gani ndani ya mtaa wangu, na mbuzi wangapi, na kuku wangapi, na ng'ombe wangapi, na vijana wangapi, na watu wazima wangapi, na watu wazee wangapi.
Okay. Okay.
Ni register ambayo kama kiongozi ambaye ana maono, kwa sababu tunasema msingi wa maendeleo unaanzia kwenye kata, kwenye kijiji au mtaa. Kwa hiyo taanzia pale, itakuwa ndo chachu sasa ya kutaka kuwapeleka shida, changamoto za wananchi mbele. Kwa hiyo ni swala tu la takwimu, la register. Mwenyekiti wa mtaa anapaswa awe nazo. Kienda wenye vitu wetu walio wengi hawa ni kama hivyo tu. Ukimuuliza bado una wananchi wangapi kwenye mtaa wako, una mifugo mingapi kwenye mtaa wako, wangapi ni wakulima, wangapi ni wafugaji, wangapi ni walimu, wangapi ni vijana, wangapi ni wazee, hizo takwimu hazipo. Sasa ziwepo tu kwenye display ya mbele kabisa pale. Yeah.
Labda wakati unaendelea, director unaweza ukatupa moja kati ya picha. Mara nyingi ofisi, hata ofisi yenyewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yani ilivyokaa kaa, imekaa kama kuna kupeleka barua. Yani hautafika pale useme labda kuna sehemu fulani kuna makabrasha, kuna laptop ina kanzi data ama database ya kusema okay, labda niingie shina namba 1, kuna wananchi 100. Unabonyeza inakuletea. Na pale mtaani mwenyekiti ana vijana wamesoma IT, si ndio ambao wanaweza akawaita akamwambia jamani nisaidieni hapa. Okay, unataka vijana kutoka shina namba 2 labda mtaa wa sehemu fulani na fulani. Nitaka nikuonyeshe picha za hata za mitaa jinsi ilivyokaa. Pia inaweza ikawa ni sababu ya kusema kwamba labda hizi ofisi zina
Okay. Ofisi zao haziwapi chachu ya kutimiza wajibu wao, labda kwa sababu wanavyosema, labda nataka kusema. Lakini la pili, wanalo jukumu pia la kusuluhisha migogoro midogo midogo ambayo haipaswi kwenda kwenye mabaraza ya kata au mahakamani. Let's say kwa mfano unaenda kwenye mtaa au kwenye kijiji, kuna watu wametofautiana maneno, kauli zile kidogo tu watu wamekaruzana, ukamwaga maji si kwangu si nini. Hivyo vitu ambavyo havipaswi kwenda kwenye mahakama, havipaswi kwenda kwenye mabaraza, kwa sababu tutakuwa na floods ya makesi na nini ambazo kumbe mwenyekiti wa kitaa angekaa, Bwana Samson, Bwana Sharifa, mipaka yenu hivi, labda sijui imemwagiana maji, sio anarudisha kwangu. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwa maji ya mtu na mtu. Sasa vile tunategemea kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa awe na busara za kuongoza watu wake labda 10,000, 12,000 kuweza kushamba wanakaa kwenye mazingira ambayo ni harmonies, issue ndogo ndogo ambazo wanaweza kukaa wakazisuluhisha zikasimamiwa. La pili ni ingine ni swala jukumu la usafi, kusimamia zoezi la usafi katika eneo lake la utawala. Tumeshuhudia kuna maeneo mengi ambayo nashuhudia kwamba kuna mifereji.